Maswali.
Tunaanza na ofisi ya Mheshimiwa Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kutoka Ruvuma.
Kwa niaba ya wananchi wa wilaya Namtumbo hususani kata ya Msindo, naomba sasa swali lao namba 405 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI Dr. Festo Dugange, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kituo cha afya Msindo kilichopo katika halmashauri ya wilaya Namtumbo kilipandishwa hadhi kutoka zahanati na kuwa kituo cha afya tarehe 26 Machi 2014. Kituo hiki kimekuwa kikipokea mgao wa dawa kama zahanati badala ya kituo cha afya kwa kuwa halmashauri haikuwasilisha maombi husika kadri ya taratibu. Aidha, halmashauri ya wilaya Namtumbo imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na changamoto hiyo, ikiwemo kutumia fedha za makusanyo zinazotokana na uchangiaji wa huduma za afya kwa ajili ya ununuzi wa dawa. Wastani wa upatikanaji wa dawa muhimu katika kituo hichi ni 87%. Mheshimiwa Spika, serikali imeielekeza halmashauri ya wilaya Namtumbo kuwasilisha rasmi maombi ya mgao wa fedha za dawa za kituo cha afya Msindo kupitia ruzuku ya serikali kuu ili mgao huo urekebishwe na kuiwezesha kituo cha afya kupatiwa mgao wa dawa wenye hadhi ya kituo cha afya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msongozi,
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ili niweze kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri, lakini asilimia zinazotajwa hapa za mgao wa dawa unaokwenda katika kituo cha afya hiki si sawa na uhalisia uliopo kwenye eneo la tukio. Mimi nimuombe sasa waziri, naibu waziri, baada ya bunge hili aje katika kituo cha afya hicho ajionee uhalisia wa mgao huo wa dawa, kwa sababu wananchi bado wanahangaika. Swali B, Mheshimiwa Spika, katika kituo hicho cha afya wananchi wamejitolea kujenga jengo la upasuaji kwa gharama zao wao wenyewe, na kwamba wamekwama katika masuala ya vifaa vya madukani, bati pamoja na boriti, nondo, rangi na mambo mengine yanayohusiana vifaa vya dukani. Kwa misingi hiyo, je, serikali ina mpango gani wa kusaidia katika kituo hiki cha afya ili kuweza kuwawezesha wananchi hawa waweze kupata kituo cha afya na nguvu zao zisipotee bure? Asante.
jibu lake lilikuwa ni kwamba hamjaomba bado kama halmashauri ili kiwe kituo cha afya. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimetangulia kujibu katika swali la msingi kwamba serikali imeweka utaratibu uko wazi kwamba zahanati inapopandishwa hadhi kuwa kituo cha afya, maombi ya halmashauri husika yanapelekwa Katibu Mkuu Afya ili kupata mgao wa dawa kwa ngazi ya kituo cha afya na si zahanati kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa naomba kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Jacqueline Msongozi Ngonyani kwa kazi kubwa anayofanya kufuatilia huduma za afya katika kituo hiki cha afya. Lakini muhakikishie kwamba tumeshaelekeza halmashauri ilete maombi hayo na tutahakikisha sasa mgao wa dawa unaendana na kituo cha afya ili wananchi wasipate changamoto ya upungufu wa baadhi ya dawa. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, nipongeze sana wananchi wa Namtumbo na katika eneo hili la Msindo kwa kuchangia maendeleo ya ujenzi wa kituo cha afya na kuanza ujenzi wa jengo la mama na mtoto, lakini pia jengo la upasuaji. Nimhakikishie kwamba tutahakikisha na sisi kama serikali tunakwenda kufanya tathmini na kutafuta fedha kuunga mkono nguvu za wananchi ili kituo cha afya kiweze kufanya kazi vizuri zaidi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Tunaenda swali linalofuata la Mheshimiwa mbunge wa Mbulu mjini, Mheshimiwa Zakaria Isai.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa Kwa niaba ya wanafunzi wa jimbo la Mbulu mjini, swali lao namba 406 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria Paul Isaya, mbunge wa jimbo la Mbulu mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 2016/17 hadi mwaka 2019/2020, serikali imeajiri na kuwapanga walimu 17 wa sayansi na hisabati na mafundi sanifu wa maabara wawili katika halmashauri ya mji Mbulu kati ya walimu 10,418 wa sekondari na mafundi sanifu maabara 397 walioajiriwa katika kipindi hiko. Aidha, serikali inaendelea kuratibu zoezi la kuajiri walimu 6949 kwa nafasi za ajira zilizotangazwa mwezi Mei mwaka 2021, ambapo watapangwa kwenye shule mbalimbali zikiwemo na shule za halmashauri ya Mbulu mji.
Mheshimiwa Isai, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, Mheshimiwa Spika, majibu ambayo yanaeleza ni walimu 10 tu wa sayansi walioajiriwa kwa muda wa miaka 5. Hali inayopelekea wanafunzi wengi wa jimbo la Mbulu mji na maeneo mengine nchini kushindwa kufanya mazoezi ya sayansi. Na kwa kuwa tatizo hili limewagharimu wananchi kwa muda mrefu kwa ajili ya kuwachangia walimu wa kujitolea katika shule za halmashauri ya mji wa Mbulu, nini kauli ya serikali ya kutusaidia walau tatizo hili linapungua katika halmashauri ya mji wa Mbulu pamoja na maeneo mengine nchini? Swali la pili, kwa kuwa sasa tuko kwenye mchakato wa ajira na majibu ya awali nilipofuatia wizarani walikuwa wamesema tuna walimu wengi wa science na tatizo hili limewagharimu wanafunzi hao wasifanye vizuri. Je, serikali iko tayari sasa kutoa nafasi pekee ya kuondoa walau kiasi kubwa cha walimu, kiasi kubwa cha upungufu wa walimu kwa shule za sekondari katika jimbo la Mbulu mji?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zakaria Paul Isaya, mbunge wa Mbulu mji kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza alikuwa anataka kujua kauli ya serikali ya kupunguza tatizo la walimu wa sayansi hususan katika eneo lake lakini na maeneo mengine nchini. Ni kama nilivyoeleza katika jibu la msingi kwamba Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuajiri walimu na tutaendelea kuangalia kada mbalimbali hususan kada za walimu wa sayansi pamoja na wataalamu na mafundi sanifu wa maabara ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo miongoni mwa vigezo ambavyo tumevizingatia sana, ukiacha vile vigezo vya awali ambavyo tulivitaja vikiwemo watu kukaa muda mrefu ambao hawajapata ajira, lakini miongoni mwa vigezo ambavyo tunavitumia sasa hivi ni pamoja na kuconsider walimu wa sayansi katika maeneo, katika ajira hizi ambazo tutazitoa hivi karibuni. Kwa hiyo mimi nimtoe wasiwasi tu kwamba serikali tutaendelea kuwapanga katika maeneo yote ikiwemo katika eneo lako la Mbulu mji. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Spika, ni ahadi tu kwa wabunge wote kwamba tutazingatia majimbo yote katika kipindi hiki kuwaletea walimu wa sayansi, lakini hatutawaacha na walimu wa arts ambayo wamesoma. Lakini swala la pili ni kwamba alitaka tu kujua ni namna gani tunawasaidia kuwatoa. Jukumu kubwa ni kwamba serikali itaendelea kuajiri kulingana na upatikanaji wa fedha, na kadri tutakavyoajiri ndivyo ambavyo tutaendelea kuwapanga. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa Naibu Waziri. Katika walimu hao wa sayansi, kipaumbele ingekuwa walimu wa hesabu jamani. Hakuna sayansi bila hesabu. Walimu wa hesabu ni wachache mno mno mno. Mheshimiwa Hawa Mchafu, nilikuona.
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, hali iliyopo halmashauri ya mji wa Mbulu ya ukosefu wa walimu wa sayansi inafanana kabisa na hali ya halmashauri zote za mkoa wa Pwani kuwa na uhaba wa walimu wa sayansi. Je, ni lini sasa serikali itatupatia walimu hao wa sayansi ili kuweza kukidhi mahitaji? Asante.
Kwa kuwa swali hili linajirudia sasa, Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nataka kauli yako sasa hapo.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Silinde kwa majibu mazuri, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Hawa Mchafu kutaka kujua ni lini serikali itapeleka walimu wa sayansi katika shule za sekondari za mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema, tunakiri tunayo changamoto ya uhaba wa walimu wa sayansi na uchambuzi ambao tumeufanya ndani ya miezi mitatu. Kuna shule takriban 1000 za sekondari wanafunzi wetu hawajawahi kukutana na mwalimu wa physics face to face. Lakini tuna shule takriban 400 watoto wetu wa sekondari hawajawahi kukutana, kumwona mwalimu wa hesabu akiingia darasani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tatizo hili tumeliona na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutupa kibali cha kuajiri walimu katika mwaka huu wa fedha wa 2020 na 21. Na Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, tunakamilisha uchambuzi wa maombi ya walimu ambao wameomba nafasi hizi za ajira tulizozitoa, na kipaumbele kama tulivyosema Mheshimiwa Spika ni kutatua changamoto hii ya walimu wa science hususan pia katika masomo ya hesabu. Lakini Mheshimiwa Spika, niongeze sambamba na kuendelea kuomba kibali cha ajira kutoka kwa wenzetu Ofisi ya Rais Utumishi, tumeona ipo fursa ya kutumia maendeleo ya ICT, Information Communication and Technology, ili pia kuwawezesha wanafunzi wetu kupata masomo au walimu wa sayansi na hesabu kupitia mtandao. Kwa hili ni jambo ambalo tumeliona, tutaweka walimu wazuri, watarekodi mada zote muhimu, alafu wanafunzi wetu watakuwa pia wanaweza kusoma masomo ya sayansi kwa kutumia njia ya mtandao. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii.
Asante sana kwa majibu ya nyongeza. Tuendelee mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Ali Yahya Mhata, mbunge wa Nanyumbu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nanyumbu hususan kata ya Nangomba na Kamundi, naomba swali lao namba 407 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya serikali kwa swali hilo, Mheshimiwa Abdallah Ulega, naibu waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Yahya Mhata, mbunge wa Nanyumbu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shamba la Nangaramo ni miongoni mwa mashamba matano ya kuzalisha mitamba chotara wa maziwa na nyama kwa lengo la kusambaza kwa wafugaji. Mheshimiwa Spika, faida zinazopatikana kwa wananchi wanaozunguka shamba la Nangaramo ni pamoja na wananchi kupata elimu kupitia mikutano ya ujirani mwema kuhusu fursa za upatikanaji wa mitamba ya maziwa na nyama kwa lengo la kuwahamasisha kufuga ili kuboresha lishe ya familia, kutoa ajira na mbolea kwa uzalishaji wa mazao. Mbili, kutoa mafunzo ya ufugaji bora kwa shule za msingi na sekondari. Aidha, wanafunzi kutoka katika shule ya sekondari Mkangaula wamenufaika na mafunzo hayo walipokuwa kwenye mafunzo maalum. Na tatu, uongozi wa shamba ushiriki shughuli mbalimbali za kijamii kama vile ujenzi wa shule na utoaji wa ajira za muda mfupi na muda mrefu kwa wananchi.
Mheshimiwa Yahaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, shamba hili la Nangaramo lilianzishwa mwaka 1986 wakati wilaya ya Nanyumbu ikiwa chini ya halmashauri ya wilaya ya Masasi. Ukubwa wa shamba hili ni hekta 5633. Hivi ninavyozungumza kuna ng'ombe 300 tu. Mheshimiwa Spika, vijiji vinavyozunguka shamba hili lina uhaba mkubwa wa mahali pa kulima. Vijiji vya kata ya Kamundi, vijiji vya Mkoramwana, vijiji vya Kamundi, vijiji vya Chekeleni vina shida kubwa mahali pa kulima. Hata kata ya Nangomba, vijiji cha Nangomba na Mji Mwema vina shida kubwa katika mahali ya kulima. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, je, haoni wakati muafaka umefika maeneo haya ambayo hayatumiki kwa shughuli za mifugo wakaruhusiwa wananchi wanaozunguka vijiji hivi wakalima mazao ya muda mfupi? Pale ambapo mtakapokuwa tayari basi mnaweza mkayachukua maeneo yenu. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, Mwaka 2018 kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya wanakijiji cha Mkoromwana na shamba hili, hali iliyopelekea kijana mmoja kupoteza maisha, Bwana Ahmad Swaleh, na vijana 36 kupelekwa mahakamani. Kwa kuwa kesi ile imekwisha na vijana wale wameachiwa huru kutokuwa na hatia katika mgogoro huu, nini hatima ya kijana huyu marehemu ambaye amepoteza maisha yake kwenye mgogoro huu? Je, serikali iko tayari kumlipa fidia?
Majibu ya maswali hayo mawili. La kwanza linasema mnakalia hekta 5,000 na ng'ombe hamna, kama yale ya ranchi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Yahya Mhata kama ifuatavyo. Namwelewa Mheshimiwa Mhata na juu ya jambo la mahitaji ya wananchi wa kata na vijiji alivyovitaja vinavyozunguka shamba letu la Nangaramo. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue jambo hili kwa niaba ya wizara. Tutakutana na Mheshimiwa Mhata na tuweze kukubaliana kwenda katika eneo hili la Nangaramo na kuhakikisha tunakwenda kufanya tathmini ya kuona hiki anachokisema na kuzungumza na wananchi, na pale itakapoonekana inafaa tunaweza tukaona namna ya kuweza kuwasaidia wananchi hawa. Lakini jambo la pili ni hili linalohusu marehemu huyu. Mheshimiwa Spika, hili jambo ni kubwa, naomba nilichukue, atueleze vyema na sisi tutafanya mashauriano ya kuona namna iliyo bora ya kuweza kulimaliza suala hili. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Nyongo, nilikuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Wilaya ya Maswa nayo ina ranch kubwa takriban hekari 12,000, ranch ya Shishiu pale Maswa, na Mheshimiwa Waziri analifahamu hilo. Je, wana mpango gani wa kuwagawia wananchi wa Maswa watumie ranchi hiyo kwa ajili ya matumizi ya ufugaji? Maana hatuoni serikali inafanya juhudi gani katika ranchi hiyo.
Haya, lingine huko Maswa chaka hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Waziri amesimama. Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Ulega, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kwa majibu yake mazuri kwa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mawazo ya wananchi kuona kwamba maeneo ya Wizara ya Mifugo ambayo ni pamoja na ranch, ambayo ni pamoja na eneo analozungumza Mheshimiwa Nyongo, lenyewe sio ranch, ni holding ground, kwamba linapokuwa hivyo basi wananchi wapewe au wafanye shughuli zinginezo. Tunakubaliana kwamba tunafanya tathmini ya maeneo yote tulionayo ili tuone ni kwa namna gani yanaweza yakatumiwa vizuri zaidi. Sasa kwa eneo la Shishiu, halmashauri ya wilaya ya Maswa wameleta andiko na mpango wao kuonesha ni kwa namna gani wanataka kutumia hilo eneo. Wameeleza wanataka eneo dogo. Sisi tumewarudishia tukawaambia leteni mpango wa kutumia eneo lote la Shishiu kwa ujumla wake, halafu tutaona ni kwa namna gani sasa mnakwenda kulitumia, halafu tuweze kuwapa nafasi ya kulitumia. Kwa hiyo niombe tu waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wananchi, maeneo ya Wizara ya Mifugo ambayo yako wazi tunataka tuyatumie kikamilifu kwa kuwashirikisha wananchi wenyewe, lakini sekta binafsi, ili iweze kuwekeza vizuri kwenye hayo maeneo na yaweze kutumika kwa tija zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya kutia moyo sana hayo, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Agnes Hokororo.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa katika swali la msingi majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri ilikuwa kwamba lengo la Shamba la Nangaramo ni kusambaza mitamba, lakini katika maeneo mengi yenye mashamba haya mitamba hiyo imekuwa ndama wake wanauzwa kwa shilingi 1,500,000, na hivyo wananchi kushindwa kumudu gharama za kununua ndama. Je, serikali haioni haja ya kuondoa kabisa hayo mashamba, na kwa vile lile lengo la msingi la kusambaza mitamba halijafanikiwa?
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Waziri, yani ndama milioni na nusu, ndama. Ndio swali tuliko hapo yani.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kuhusiana na bei ya mitamba, Mheshimiwa Spika, hiyo ni biashara, na ndama au ng'ombe wanayouziwa wananchi, bei yake inajumlisha gharama za kumtunza yule ng'ombe pamoja na gharama zingine zote. Sasa huwezi kumnunua ng'ombe ambaye Mheshimiwa mbunge anamuita ni ndama. Actually ni ng'ombe, kwa sababu huyo ng'ombe anaponunuliwa kwetu anakuwa yuko tayari kubeba mimba ili aweze kuzaa. Sasa sio ndama kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amemuita, na pengine tutaangalia utaratibu ambao unapelekea mpaka kufikia gharama za namna hiyo, tuone kama tunaweza taratibu za gharama zikapungua, tuweze kuwauzia kwa bei ambayo ni reasonable. Lakini nitangaze tu Mheshimiwa Spika kwamba kwa shamba la Nangaramo tayari tumewauzia wananchi walio karibu na shamba hilo mitamba 14 wameweza kununua, na shamba letu kwa sababu linazalisha sio mitamba mingi sana, inatafutwa na wana oda kubwa mpaka sasa hivi wanasubiria. Sasa swala la bei tutaliangalia tuone ni kwa namna gani inaweza kupungua ili wananchi waweze kununua mitamba mingi zaidi.
Tunashukuru kwa majibu hayo. Mtakumbuka alikuwa anazungumza habari ya hekta 5,000 umeuza mitamba 14. You can imagine size ya area na lakini pia milioni 1.5 huyu ndama, watani zangu kule Songea kwa waziri wa maliasili, milioni 1.5 unapata mketi. Sasa huku unanunua ndama tu. Kweli bei kwa kweli. Waheshimiwa, nafikiri tutakubaliana inabidi iangaliwe. Kwa kina Msongozi kule. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa Mbagala.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 408 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa Mbagala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa barabara kwa lengo la kushughulikia tatizo sugu la msongamano wa magari hususan katika barabara kuu ya jiji la Dar es Salaam ikiwemo barabara ya Kilwa kuanzia Mbagala rangi tatu mpaka Kongowe yenye urefu wa kilomita 3.8. Utekelezaji wa mpango huu unahusisha upanuzi wa barabara kutoka njia mbili kuwa njia nne pamoja na ujenzi wa daraja la Mzinga. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha ujenzi huo unafanyika bila vikwazo, Wizara kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imekamilisha hatua za awali za kupitia jedwali ya fidia na kuhakiki mali za wananchi wanaostahili kulipwa fidia. Aidha, zoezi hili liliwahusisha pia viongozi wa serikali za mitaa husika ili kuhakikisha wananchi wote wanaostahili kulipa fidia wanalipa stahili zao kwa mujibu wa sheria zilizopo. Hivyo wananchi wa Mbagala eneo la Kokoto hadi Kongowe wanaomba kuwa wavumilivu katika zoezi hili la uhakiki inaendelea. Taarifa za fidia zitapendekeza. Mara uhakiki huu utakapokamilika, wahusika wote watalipa fidia kulingana na sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Asante.
Mheshimiwa Chaurembo, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mchakato wa kuhakiki mali za wananchi pamoja na majedwali haya ya fidia Ulianza toka mwaka 2018. Je, wananchi wa Kokoto hadi Kongowe wanataka kujua wavumilie mpaka lini? Swali la pili, je, ni nini hatima ya wananchi wa Mbagala Rangi Tatu eneo la Charambe hadi kule Mbande ambao wamewekewa mawe ya hifadhi ya barabara toka 2010 na bila kupewa maelezo yoyote?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Waitara, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninaomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Chaurembo, mbunge wa Mbagala kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa mbunge wa Mbagala ambaye ni meya mstaafu wa manispaa ya Temeke, kilio chako kimesikika Mheshimiwa mbunge, na ndio maana Mheshimiwa Rais juzi alitembelea katika eneo lako na ametoa maelekezo. Kiongozi mkuu wa nchi akitembelea eneo, hayo ni maelekezo, sisi ni watekelezaji. Kilichofanyika ni kwamba ni fidia imefanyika, mkandarasi yupo pale site, ataleta taarifa, watu wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam watapitia taarifa hiyo, tutafanya joint verification kwa maana Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Fedha na VARU wa serikali. Baada ya hapo wananchi watalipwa fidia. Maelekezo ni kwamba ujenzi hautaanza mpaka tuondoe vikwazo vya kulalamikiwa na wananchi baada ya kulipwa haki zao. Kwa naomba avute subira katika jambo hili tulifanyia kazi. Swali la pili, Mheshimiwa mbunge anauliza habari ya mawe ambayo imewekwa pale katika reserve road ya Mbande kwenda Msongola mpaka Mvuti. Ni kweli kwamba wananchi baadhi walilipwa wakati huo, lakini tumekubaliana kwamba tukianza upanuzi wa barabara hiyo, yule mwananchi ambaye anafikiwa kwa wakati huo atakuwa analipa fidia yake. Hayo ndio majibu ya serikali. Asante sana Mheshimiwa mbunge.
Asante sana. Tunaendelea Wizara ya Fedha na Mipango. Swali la Mheshimiwa Ali Hassan Omar King.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Jang'ombe naomba suala lao la namba 409 lipatiwe majawabu ya serikali.
Majawabu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha, Mheshimiwa Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Hassan Omar King, mbunge wa Jang'ombe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, huduma za malipo ya mafao ya wastaafu wanaolipwa Wizara ya Fedha na Mipango hufanyika kupitia ofisi za hazina makao makuu Dodoma. Aidha, ofisi za hazina ndogo zilizopo katika mikoa ya Tanzania bara hutumika kwa ajili ya kukusanya hoja za wastaafu na kuziwasilisha hazina makao makuu Dodoma. Mheshimiwa Spika, kwa wastaafu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanaishi Zanzibar, Wizara ya Fedha na Mipango ya Serikali ya Muungano na serikali mara zote imekuwa ikifanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya kupokea hoja za madai ya wastaafu hao na kuziwasilisha hazina makao makuu Dodoma kwa ajili ya taratibu za malipo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha na Mipango ya Serikali ya Muungano wa Tanzania itaimarisha ushirikiano na Wizara ya Fedha na Mipango ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuwahudumia wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wanaoishi Zanzibar kama ambavyo hushirikiana na ofisi ndogo za hazina zilizopo Tanzania bara.
Mheshimiwa Omar King.
Asante Mheshimiwa Spika, humu mnajibu, hakuna jawabu, kwa sababu nilichoomba kwamba ni lini serikali itafungua ofisi ya hazina ndogo, lakini jibu lilokuwemo humu wamesema watafanya mashirikiano na Wizara ya Fedha ya Zanzibar, kitu ambacho hakiwezekani kwamba taarifa za serikali ya Jamhuri ya Muungano zikakuwepo katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hawa wazee taarifa zao ziko Wizara ya Fedha ya Muungano. Wanapokuwa na matatizo wanakwenda Dar es Salaam na wanachukua muda mwingi, hadi wengine wanasamehe mafao yao. Sasa nataka jawabu, serikali ina mpango gani wa kuwa na ofisi kama ilivyokuwa ofisi nyingine? Mpango wa kuwa na ofisi. Hilo jingine, je, hawa wazee wanokuja mpaka wakakata tamaa wakarudi wakasamehe mafao yao watachukua hatua gani serikali?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha, Injinia Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali Omar Hassan Kingi, mbunge wa Jang'ombe, kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza hatujapokea malalamiko ambayo yanaonyesha kuna usumbufu wa malipo ya wastaafu kupitia utaratibu ambao tunao sasa hivi wa kushirikiana kati ya Wizara za Fedha za pande mbili ya Serikali ya Zanzibar pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni muombe Mheshimiwa mbunge kama ana malalamiko mahsusi ambayo pengine hajatufikia sisi, basi awasilishe, tutayashughulikia haraka iwezekanavyo. Lakini kuhusiana na lini tutajenga ofisi, masuala ya ujenzi wa ofisi ni masuala ambayo yanahitaji uwezo wa kifedha na bajeti na maandalizi. Kwa hiyo kutoa kauli hasa ni lini kwa sasa hivi inaweza ikawa sio rahisi sana. Hata hivyo, Mheshimiwa mbunge, nimhakikishie kwamba kwa sababu ofisi hizi ndogo zilizopo mikoani kwa upande wa Tanzania bara ambazo zimejengwa huwa zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria ya fedha ya umma na kanuni zake, ambayo pamoja na mambo mengine zinahudumia ofisi za makatibu tawala wa mikoa pamoja na idara za serikali ya muungano ambazo kwa upande wa Zanzibar ofisi za tawala za mikoa na hizi idara za serikali shughuli zake zinafanywa na serikali ya Mapinduzi, Wizara ya Fedha ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo shughuli zile hazijakwama kwa upande wa Zanzibar kwa sababu zinasimamiwa na Wizara ya Fedha ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambayo si masuala ya muungano. Ziko taasisi ambazo tayari zimeshajengwa majengo kama BOT na ofisi Zanzibar, TRA na ofisi Zanzibar. Kwa hiyo masuala mengine ya ujenzi wa miundombinu ni masuala ambayo hayaendi kwa wakati mmoja, yanakwenda hatua kwa hatua, isipokuwa nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba concern yake serikali tunaitambua, na pale hali ambayo itaruhusu basi tutakamilisha utaratibu huu ambao umependekeza.